Majina naitwa Waziri Seif Ramadhani, ni balozi wa heshima katika tawi la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Leo ni siku pekee ambayo sisi kama umoja wa vijana kupitia Seneti ya Vyuo na Vyuo Vikuu tawi la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Main Campus tunaadhimisha maadhimisho ya siku ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi miaka 48. Sisi kama umoja wa vijana kupitia Seneti ya Vyuo na Vyuo Vikuu mkoa wa Dar es Salaam tunajivunia sana serikali yetu hii ya Chama cha Mapinduzi kwa sababu ni serikali ambayo mpaka sasa imefanya mageuzi makubwa ya kiuchumi, mageuzi makubwa ya kisiasa. Wote ni mashahidi. Wakati mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi anaingia katika madaraka, alikuja kuleta political reconciliation. Tulikuwa mwanzo tunaona kwamba katika nchi yetu demokrasia kidogo ilikuwa inasumbua, lakini baada ya kuingia kwa Dr. Samia Suluhu Hassan tunaona vyama vya upinzani ama hawa wenzetu wa upande wa pili wanafanya makongamano mbalimbali, wanafanya political rallies kwa sababu ya nini? Ya reconciliation ambayo amefanya Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini sisi kupitia Seneti ya Vyuo na Vyuo Vikuu tunapenda kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia ile kuongezwa kwa mkopo, kwa sababu tunatambua kama sisi wanafunzi wa vyuo na vyuo vikuu tulikuwa tunalipwa shilingi 8,500 tu kama ile bumu ya kujikimu, lakini sasa hivi tunapokea 10,000, jambo ambalo wanafunzi hasa wale maskini wameweza kunufaika kupitia fursa hii. Sisi kama umoja wa vijana kupitia hii Senate tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, na ni dhamira yetu ya kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan tutaendelea kumlinda kwa wivu mkubwa, na nipende kusema kwamba niungane na wanafunzi wa vyuo na vyuo vikuu mkoa wa Dar es Salaam kuendelea kumtetea na kumlinda Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia naomba niongelee kwenye swala la uchumi. Nadhani wote tunaona kwamba baada ya kuingia Dr. Samia Suluhu Hassan tunaona kwamba tayari akafungua fursa za kiuchumi, tunaona wawekezaji wanaingia katika nchi yetu, wawekezaji wameongezeka. Hii ni dhamira ambayo pia tulieleza katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ambayo ina kurasa 300 kama na 60 ambayo tulielezea shughuli za kiuchumi na kuattract wawekezaji kuja katika nchi yetu kwa ajili ya kuwekeza. Kwa hiyo mimi nipende kutumia nafasi hii kumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa mageuzi makubwa haya katika nchi yetu. Lakini wakati tunaenda kuadhimisha maadhimisho ya kuzaliwa ama kuanzishwa kwa Chama cha Mapinduzi, wote tunatambua kwamba Chama cha Mapinduzi kilianzishwa tarehe 5 mwezi wa pili 1977 baada ya muunganiko wa vyama vikubwa viwili, chama cha ASP na TANU, ambapo hivi ndio vyama vikongwe katika nchi yetu hii. TANU tunatambua kabisa kwamba ndio chama pekee ambacho kilipatia uhuru ama kileta ukombozi wa bara la Afrika, lakini pia na Tanganyika. Tunaona hiyo 77 ikaunganishwa CCM, ambayo CCM hiyo katika kipindi chote hiko kimesimama imara katika kuhakikisha kwamba tunaizaa serikali ambayo itakuwa inalinda maslahi ya wananchi. Nadhani yote inadhihirika tangu inaanzishwa Chama cha Mapinduzi mpaka leo hii tunaona kwamba kabisa nchi yetu imeenda kwenye mageuzi makubwa ya kiuchumi, ya kisiasa na hata ya kijamii. Tunajivunia sana serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa sababu tunaamini kabisa kwamba hakuna serikali yoyote itakayokuja katika nchi yetu hii ambayo itakuja kusikiliza wananchi, ambayo itakuja kujali maslahi ya wananchi kama Chama cha Mapinduzi. Wote tunaona mambo makubwa yamefanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sisi ni imani yetu ya kwamba sisi kama umoja wa vijana tutaendelea kuitetea ilani, tutaendelea kuilinda siasa ya Chama cha Mapinduzi, tutaendelea kulinda itikadi ya Chama cha Mapinduzi, na bado kwenye nchi yetu hii hatujaona mtu, hatujaona chama chochote ambacho kinaweza kureplace atakayofanywa na Chama cha Mapinduzi. Hivyo basi mimi nitumie fursa hii kusema kwamba tunaenda kuadhimisha maadhimisho haya miaka 48 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi tukiwa tunajidai, tukiwa tunasimama kifua mbele, kwa sababu mama hana tunachomdai zaidi ya sisi. Tunachodaiwa sisi na mama ni kufanya kazi tu.